Nieleze tu kwamba kuna sahaba alikuwa ni maskini, alikuwa ni maskini. Nyumbani kwake yule sahaba alikuwa anamiliki vitu hivi, anamiliki jagi na kijimkeka, ndio vitu anavyomiliki kwenye maisha yake. Hilo jagi anatumia kuendea chooni, na hilo hilo jagi ndio anatumia kunywa maji na kulia chakula, yeye na watoto wake. Sahaba huyo. Na hicho kijimkeka ndio anatumia kulalia yeye na mkewe na watoto, na hicho hicho ndio anatumia kukaa na kupiga stori na kula. Kwa hiyo yule sahaba akaenda kwa Mtume kwenda kuomba, akamwambia, ya Rasulullah, saidni, nisaidie, maana hali yangu si nzuri. Mtume akamwambia, basi nenda nyumbani kwako kalete hilo jagi na hicho kijimkeka. Yule sahaba akaenda akachukua kile kijagi na kijimkeka akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akavichukua vile vitu viwili, kisha akawauliza masahaba, man yashtari hadhaini bidirhamaini, nani atakayenunua vitu hivi kwa dirhamu ngapi? Mbili. Sahaba mmoja akasema, mimi nina dirhamu hii moja. Sahaba mwingine akasema, mimi nina dirhamu hizi mbili. Mtume akasema, leta dirhamu mbili. Akapatiwa yule sahaba maskini, akaambiwa, hii dirhamu moja nenda ukanunue chakula cha leo cha familia, halafu dirhamu ya pili nenda ukanunue shoka, nenda ukanunue shoka, halafu siku 15 nisikuone hapa nyumbani kwangu, siku ya 16 ndio uje hapa. Jamaa akachukua dirhamu mbili zile, dirhamu ya kwanza akanunua chakula, dirhamu ya pili akanunua shoka, akaingia msituni akakata kuni. Ndani ya siku 15 akawa anauza kuni. Kazi yake ni kuuza nini? Kuuza kuni. Baada ya siku 15 kumalizika, akaja nyumbani kwa Mtume. Yule bwana amevaa nguo nzuri, amependeza, ananukia. Mtume akamuuliza, alaisa hadha khairu laka, hivi kufanya kazi ukawa katika mazingira mazuri, hivi jambo hili sio bora kwako? Au antad'u an-nasa imma a'tauka au mana'uka, au kuomba watu ima wakakupa au wakakunyima. Ni lipi jambo zuri kati ya kufanya kazi na kuanza kuomba ima wakakupatia na wakakunyima? Kufanya kazi. Kwa hiyo Mtume alikuwa na njia nzuri ya kuwafundisha maswahaba zake. Kwa hiyo yule sahaba kwa kufanya kazi akawa tajiri, alhamdulillah.